Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Tukija kwenye hili swala la marefa, huu nahisi ni ugonjwa wa Tanzania katika ligi kuu yetu. Ni ugonjwa ambao miaka nenda rudi, hakuna msimu ambao umeisha bila kulalamikia marefali. Lakini sitaki kuwalaumu sana marefali kwa sababu kuna nyakati wanakuwa kuna makosa ya wazi ambayo yanaonekana marefali wameyafanya, lakini kuna muda kunakuwa kuna makosa ambayo yanafanyika, tunaona kabisa haya makosa hutaki kumlaumu refali. Simba Sports Club anamfunga Tanzania Prison magoli matatu. Goli la Clatous Chama, goli la John Rafael Bocco nadhani ndio lilileta utata katika mechi hiyo, lakini kiuhalisia katika TV ambayo tuliona, hata mimi mara kwanza nilikopo nina doubt kuhusu lile goli, nilihisi kabisa hili goli ni goli la offside, lakini baada ya kuja kuangalia picha za marejeo, beki wa mwisho wa Tanzania Prison alichelewa kutoa mguu wakati John Bocco anaingia katika box kufuata ule mpira, walipishana miguu na beki wa mwisho wa Tanzania Prison, mguu wa beki ulikopo upo nyuma, John Bocco akawa yuko mbele. Kwa hiyo zaidi shairi haikuwa ni offside, lakini kwa mtazamo wa mechi ya kawaida, kwa jicho la kawaida kibinadamu, unaweza kusema ni offside. Kwangu mimi nampa credit referee. Lakini ukiachana malalamiko kuhusu goli la John Bocco Rafaeli, hakuna ambaye aliongelea lile goli ambalo lilikataliwa alifunga beki kisiki wa Simba Chifon Maloni, ambako ilipigwa kona, golikipa Tanzania Prison akaruka ushahidi akaukosa mpira akaanguka mwenyewe chini, mpira unamkuta Chimaloni anafunga goli na kataliwa. Kwa hiyo kwa scenario kama hizi zinazotokea naweza nikawapa 50-50. Kuna maamuzi ambayo yanatokea kweli waamuzi wanakuwa wanakosea, lakini kuna maamuzi ambayo yanatokea tunakuwa tunawapa lawama waamuzi, kwa sababu kuzingatia wale sio maroboti, wale ni binadamu. Ndio maana waliotuzidi kisoka, waliotutangulia kisoka, hawa tunaita wazungu, katika ligi kuu yao ya Ulaya wameweka kitu kinaitwa VAR, referee video assistance. Kwa hiyo kwa namna hiyo inabidi tuangalie jinsi gani ya kuwasaidia marefa wetu, inabidi tuangalie jinsi gani ya kuto kuondoa katika hizi pressure za kuwalaumu kila siku. Hawa ni binadamu, wanapopatia tuwapongeze, wanapokosea vile vile tuwakosoe, lakini tusitupie lawama kubwa, kwa sababu hizi lawama zinatokana na utani wa hizi timu mbili, zinatokana na uhasama hizi timu mbili, I mean Simba na Yanga. Huwezi kukuta makelele yakitokea kwenye mechi ya Azam, huwezi kukuta makelele yakitokea kwenye mechi ya Tanzania Prison au kwenye mechi ya Singida. Haya malalamiko yanatokea endapo upande mmoja aidha Yanga akabebwa, aidha Simba akabebwa, ndio haya matokeo ya kuwalaumu marefali huwaga yanatokea. Kwa hiyo kwangu mimi nitoe ombi
Kabla tujaenda mbali, umesema kwamba malalamiko haya huwa yanatokea kama Simba amebebwa ama pengine Yanga amebeba.
Yeah.
Turejee pale pale kwenye mechi ya Simba pamoja na Tanzania Prisons kule Mbeya, uwanja wa Sokoine.
Uwanja wa Sokoine.
Kwa upande wako unaweza ukasema refa Ali aliwabeba Simba Sports Club?
Kwangu mimi katika mechi ambayo refari alichezesha vizuri sana katika 100% mimi nampa 90% hadi 95% ni kwenye mechi ya Simba against Tanzania Prison. Ni mechi ambayo ilikuwa ina ugumu kama nilivyosema mwanzoni, ni mechi ambayo ilikuwa na spidi. Mechi yoyote duniani ambayo inakuwa na spidi inamhitaji refa awe shapu kwa ajili ya kuwahi matukio ambayo yanatokea ndani ya uwanja.
Japo kuna watu walidai kwamba ile mechi ya Mbeya Simba Sports Club na Tanzania Prisons dakika ya tatu tu wakawa tayari wameshatoa majibu kwamba refari mechi imemshinda. Kwa upande wako hili unalizungumziaje labda?
Hizi ni siasa za mpira, haya ni maneno ya mashabiki. Mtu ambaye anajua mpira, mtu ambaye yupo katika tasnia ya mpira hawezi kwenda kumtolea matokeo refa katika dakika tatu. Mechi yoyote duniani kuna dakika ambazo refa analaumiwa. Ndio maana mpira ukawa na kipindi cha kwanza cha dakika 45. Watu wataenda mapumziko, watadiscuss ile mechi dakika 45 za mwanzo imechezaje. Kwa hiyo kwa mwitikio huo wa kusema kwamba refari mechi ilianza kumshinda kuanzia dakika ya tatu sio sahihi. Refari yule alikuwa makini katika matukio yote. Faulu ambazo zinatokea katika Tanzania Prison alikuwa anaweka. Na kukupa tu mfano halisi. Hadi dakika 15 Tanzania Prison alipata faulo si chini ya tatu na zote aliwekewa kwa usahihi akapiga. Hadi goli la kwanza ambalo alipata Tanzania Prison kutoka kwa bwana mdogo Kevin Barua lilitokana na faulo ambayo ilitokana katika mechi hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi refa alibalance mechi. Kwenye matukio ya faulo aliweka matukio, Kwenye matukio ya kadi aliweka matukio, kwenye matukio ya goli aliweka matukio. Kwangu mimi na mdauti kwenye hizo 90% nampunguzia 10 kwa kukata lile goli la Chifondi Maloni, lakini kwangu mimi mwamuzi katika mechi ile alikuwa sawa kwa 100% kutokana na ugumu wa ile mechi, kutokana na speed ya ile mechi. Referee alijitahidi kutimiza majukumu yake kwa asilimia zote 100, na kwangu mimi sina doubt kuhusu maamuzi ambayo alifanya katika mechi ile.
Tukimbilie kule Singida, uwanja wa CCM Liti, ambapo Singida Big Star, Singida Fountain Gate akiwa anamkaribisha Simba Sports Club. Pale pia kuna malalamiko ambayo yalitokea pale. Wewe kwa upande wako una lipi la kuzungumzia game nzima kwa ujumla kabla hatujatizama labda yale magoli ambayo yalifungwa na yakasadikika ni offside?
Yes, of course. Hivi karibuni Simba Sports Club na Singida Big Fountain wanapokutana inakuwa ni mechi ngumu sana. Simba Sports Club katika msimu huu unavyoanza wamekutana na Singida katika mechi ya Ngao ya Hisani, matokeo yanatoka bila bila, Simba anaenda kupita kwa njia ya matuta. Sasa hivi Singida Big Fountain imekuwa na kikosi kipana sana, imekuwa na kikosi bora sana. Simba Big Fountain inaweza kaanza na wachezaji first 11 yao na wale ambao wanaanzia benchi wakaja kupata namba katika hizi timu nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi bora, ilikuwa ni mechi yenye ugumu kutokana na rekodi zote ambazo wanazo hizi timu mbili. Kumbuka katika msimu huu Simba Fountain Gate alikuwa anacheza michuano ya shirikisho ambako ametolewa katika raundi inayofuata. Simba Sports Club tunamwona yupo katika makundi. Kwa hiyo kwa nadharia hiyo hizi timu zote mbili kwa msimu huu ni majanti. Hizi timu zote mbili kwa msimu huu ni wakubwa. Kwa hiyo hawa wakubwa wanapokutana mechi lazima iwe na pressure, mechi lazima iwe na mambo mengi. Simba Sports Club anaingia kushinda goli 2-1. Kwangu mimi mechi ilikuwa nzuri, magoli yalifungwa mazuri sana. Tazama goli la kwanza la Simba Sports Club linafungwa na Saido Ntibazonkiza. Na ika credit kwa Kibu Dennis ambaye anachukua mpira upande wa kulia, ana dribble, anaitambuka mabeki, anawatambuka mabeki wa Singida Big Fountain, anapapasa Saido Ntibazonkiza katika utulivu wa hali ya juu, katika kiwango bora, anatafuta posti, anamdanganya golikipa Beno Kakolanya, anaenda kufunga goli la kwanza. Kipindi cha pili kinaingia Singida Big Fountain wanafanya mabadiliko, anaingia Deus Kaseke, mabadiliko ambayo yalikuwa na faida ndani ya kikosi cha Singida Big Fountain. Deus Kaseke anakuja kuwasawazishia, ngoma inaenda 1-1. Mechi inakuwa na pressure, mechi inakuwa na speed ya juu, matumizi ya nguvu yakawa makubwa, speed ikawa kubwa, walimu wote wakajitahidi kufanya marekebisho kwa ajili ya kuboresha vikosi vyao. Yes, katika dakika za mwisho kabisa nadhani ilikuwa kuanzia 85 86 Simba Sports Club wanarudi kambani. Goli zuri sana. Angalia sasa hivi Simba ilivyotengenezwa. Simba magoli wanaofunga ikiwa katika 18 wanajipanga vizuri sana. Simba wanajitahidi kuwa na idadi ya watu kuanzia 4 hadi 5 wanapofika katika box ya timu pinzani. Huo ndio mfumo ambao Mwalimu Robertinho anautumia. Kwa hiyo katika mazingira ya aina hiyo Simba wanatengeneza goli ambalo linafungwa na striker wao namba 25 mgongoni na muongelea Moses Phiri. Kwangu mimi lilikopo ni goli zuri sana. Ni goli ambalo kiuhalisia lilikopo na utata. Utata goli lile kulikuwa kuna namba kubwa sana ya washambuliaji wa Simba katika boksi, lakini kiuhalisia lile goli lilikopo ni offside kwa marudio ya video za Azam TV. Lakini katika ile move siwezi kumlaumu sana refa kwa sababu cha kwanza Simba ilikuwa katika spidi, mpira unatoka kwa Shomari Kapombe, Shomari Kapombe anaingiza mpira katika boksi, Moses Phiri ambaye ndio yupo katika offside ana dash ule mpira, anauacha, hahusiani na ule mpira, anatoka anaingia katika boksi, ule mpira unamkuta striker Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo Moses Phiri kitendo cha kuingia kwenye box kudeshi na kuingia kwenye box akawa ashapita line ya wale mabeki wakati ambako pale kukopo kuna Beni Kano pamoja na Waziri Junior. Moses Phiri alichokifanya baada ya kudeshi kupita wale mabeki akawa amezidi mguu mmoja mbele, lakini mwalimu yoyote no, sorry, so mwalimu, refa yoyote katika move kama ile anapokuwa yuko mbali kuanzia mita 20 anakosa nini cha kufanya. Goli linatengenezwa zuri, inaingizwa pasi ambako yule yule beki ambaye alikuwa amezidiwa na Moses Phiri baada ya kupiga ile pasi ilibidi atoke asihusiane na ule mpira, akarudi kumbuguzi Moses Phiri. Kitendo cha kurudi kumbuguzi Moses Phiri ina maana akamtia mashaka refari kuweka ile offside. Kwa kwangu mimi Nimpongeze kwanza Moses Phiri kwa ufundi aliofanya. Cha pili kabisa, miongoni mwa mtu ambaye alileta utata katika lile goli ni yule beki wa mwisho ambaye alienda kumbuguzi Moses Phiri. Moses Phiri kweli alikuwa ameotea, lakini yule beki wa mwisho hakustahili kwenda kumbuguzi Moses Phiri, ilibidi atoke atengeneze kabisa uwazi ya kuonekana ni offside. Kwa hiyo hili goli lina scenario mbili. Hili goli cha kwanza tunampongeza mshambuliaji, tunaipongeza safu nzima ambayo imehusika kwenda kushambulia kwenye lile goli. Mtu wa pili ambaye analaumiwa ni yule beki wa mwisho alienda kumbuguzi Moses Phiri wakati anaenda kufunga goli. Kwa kwangu mimi ni goli zuri, lakini ni goli ambalo likopo na utata kwenye picha za marejeo. Lile goli ni clear offside, lakini ndani ya pichi kuelekea mchezo ambao unaenda, ubunifu wa lile goli jinsi ilivyotengenezwa, tunampa credit mshambuliaji, tunampa credit mfungaji, na hatuwezi kumpa direct lawama refa, kwa sababu haya matukio yanapotokea refa anapokuwa yuko mbali na move kama ile inatengenezwa, sio rahisi kung'amua kwa haraka.
Okay, tuje sasa hapa, nimeona michezo miwili ambayo imepigwa wa Yanga kule Mbeya na pamoja na Yanga kule Mwanza na dhidi ya Geita Gold. Sijaona malalamiko yoyote ambayo yametokea, lakini michezo miwili ya Simba Sports Club malalamiko yamekuwa mengi sana, hususan kwa mashabiki.
Yes, kama ambavyo mwanzo nimekwambia, hawa watu wawili ni watani wa jadi, hawa watu wawili ni wapinzani. Hizi lawama huwezi kukuta zinajadiliwa mtandaoni zikitokea kwenye mechi ya Coastal Union. Hizi lawama huwezi kuzikuta zikitokea katika mechi za Mashujaa. Sio kama haya matatizo katika hizi mechi hazitokei, haya matatizo yanatokea sana katika hizi mechi ndogo, lakini huwaga yazungumzwi kwa sababu sio timu ambazo zinapewa vipaumbele. Hawa Simba na Yanga ndio wapinzani. Naamini kabisa hata matukio mabaya yangetokea katika mechi ya Yanga, mashabiki wa Simba wangekuja fronti na kulalamika kwa nini Yanga anabebwa. Kwa hiyo kupitia hawa mashabiki wa Simba na Yanga wasitoe sisi mchezoni, wasiwatoe TFF mchezoni, wasitengeneze chokochoko ya kugombanisha marefa na TFF, kwa sababu haya makosa yanatokea kila siku. Ndio maana wenzetu waliotangulia kisoka, watu wa Ulaya, wakaweka VAR, kwa sababu wanajua changamoto ambazo zinatokea kwa marefa. Marefa sio maroboti, wale ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo makosa haya ya kawaida yanapotokea, tusitumie nguvu sana kuja kuchochea, tusitumie nguvu kubwa sana kuja kuwapa pressure hawa marefa. Tuache marefa afanye kazi yao, kwa sababu kwenye kupatia wanapatia kwa 100% na kwenye kukosea ikitokea wamekosea, tusiwape lawama, tuchukulie nao ni binadamu, tuache soka letu liendelee. Simba hadi sasa hivi anaongoza katika ligi, Yanga nao wapambane, waombee Simba poteze na waje kushinda, msimamo wa ligi uendelee. Kwa hiyo hizi chokochoko za mashabiki zisitoe sisi mchezoni. Hawa mashabiki sisi tunachojua ni watani. Hakuna jambo ambalo linatokea Simba Yanga akalifurahia, hakuna jambo ambalo linatokea Yanga Simba akalifurahia.
Tuje hapa, wachambuzi wameshindwa kusema ukweli kwamba Yanga African Sports Club amezidiwa uwezo na Ihefu. Kwa upande wako hili unalizungumziaje? Na kidogo ugusie kwa wachambuzi.
Okay, swali zuri sana, lakini kiuhalisia hawa Yanga na Ihefu ni kama washafunga ndoa. Kuna kandoa fulani ambako wamekatengeneza, na hii ni nzuri kuelekea katika soka letu la Tanzania. Hichi kitu ni kizuri kutokana na falsafa yetu ya soka la Tanzania. Hawa Ihefu washajitengenezea umaarufu wakasumbua Yanga. Msimu uliopita the same, Yanga anaanza kufunga goli, Ihefu wanachomoa, wanakuja kufunga goli la pili. Msimu huu imejirudia hivyo hivyo. Yanga wanakuja kupata goli la kwanza, Ihefu wanachomoa, Chanzi Lafia katika uhatari wa hali ya juu, katika goli zuri sana, ikiwa na siku bora kazini, anakuja kufunga goli la pili. Kwa hiyo kwangu mimi hivi vitu vinatokea. Nikurudishe kidogo huko barani Ulaya, kuna msimu ambao Man City alikuwa bora sana, lakini alikuwa anazifunga timu zote, akikutana na Sunderland anapata shida. The same tu ligi kuu ya Uingereza kwa Arsenal. Arsenal katika misimu yake saba yote, msimu huu ndio amefanikiwa kumfunga Everton. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea. Kuna timu ambayo huwaga inakuwa ina bahati na timu kubwa, sio kama Ihefu ana boli la kumotea Yanga. Unapoongea timu ambayo kwa sasa hivi ipo kwenye ubora mkubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara ni Yanga Sports Club. Wana ubora wa hali ya juu, ni timu ambayo imekamilika katika idara, imekamilika kwenye golikipa, imekamilika kwenye mabeki, imekamilika kwenye viungo, imekamilika kwenye washambuliaji. Kwa hiyo kwa Ihefu kumfunga Yanga mara mbili ni kwamba anamotea katika mechi. Kuelekea kwenye mechi yoyote duniani, mwalimu anaangalia vitu vitatu. Anaangalia ubora aliokuwa nao wapinzani wake, anaangalia madhaifu aliokuwa nao wapinzani wake, anaangalia size ya pitch ya uwanja ambao anaenda kukutana nao. Kwa hiyo naamini kabisa kuelekea mechi za Ihefu na Yanga, mwalimu wa Ihefu anakuwa anatoa darasa zuri sana Kwa wachezaji wake, anakuwa anajipanga jinsi gani ya kukutana na Yanga, anakuwa ashatengeneza mazingira ya winning mentality katika vichwa vya wachezaji wa Ihefu. Kwa hiyo kwangu mimi nipongeze na nitoe darasa kwa timu zingine zozote ndogo ambazo zipo kwenye madaraja ya kati. Mnapocheza na Simba na Yanga mnakuwa mna mikakati bora zaidi kuliko kwenye mechi zingine za kawaida, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wamekamilika katika kila idara, wamekamilika kiuchumi, wamekamilika kiwachezaji, wamekamilika katika kila sekta. Kwa hiyo hii ni darasa kwa klabu nyingine na ni pongezi kwa Ihefu, lakini kimadaraja Ihefu huwezi kumweka daraja moja na Yanga Sports Club.
Turejee hapa kwa wachambuzi. Imeonekana wachambuzi ni kama wanabagua. Kuna timu wanazisema sana, kuna timu wanaogopa kuzisema, wanashindwa kusema ukweli, yaani ni kama wanapindisha pindisha mambo. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema wachambuzi wa Bongo walio wengi ni wa mchongo mchongo, wanashindwa kuweka mambo sawa. Kwa upande wako hili unalizungumziaje? Ama na wewe pengine utaweza kuweka ule mchongo mchongo?
Swali zuri, swali zuri sana, lakini kiuhalisia kazi ya uchambuzi ipo kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya soka la Tanzania. Wachambuzi wapo kwa ajili ya kupongeza, wapo na kwa ajili ya kukosoa, kwa ajili tu ya kuliongoza hili gurudumu la soka letu la Tanzania. Lakini kuna time wachambuzi inabidi tuwe tuna mipaka. Hichi kitu tunaita boundaries. I mean, hutakiwi kufanya kitu kwa ajili ya uchochezi na hutakiwi kufanya kitu kwa ajili ya kufurahisha watu. Inabidi tujibalance. Kwenye ukweli tuongee ukweli, panapohitaji kukosoa tukosoe. Of course ipo hiyo nadharia, kuna baadhi ya wachambuzi wamekuwa sio wa kweli. Kuna baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakitumika na baadhi ya mabosi wa hizi timu mbili kubwa za Simba na Yanga kwenda kuchochea au kuzikosea timu fulani. Lakini hivyo vitu kiuhalisia katika kamera huwezi kuviongelea kwa sababu ni vitu ambavyo havina ushahidi. Kitu chochote ambacho hakina ushahidi huwezi kwenda kukiongelea kwa 100%. Tunabaki tu kusikia ni tetesi kwamba baadhi ya wachambuzi wanatumika kiasi hiki, wanatumika kiasi hivi, lakini kiuhalisia hatujawahi kuona wakiamrishwa au wakipewa maagizo. Kwa hiyo mimi kwa fursa hii nitoe darasa kwa wachambuzi wenzangu, inapofikia wakati wa kuongea ukweli tuongee ukweli, inapofikia wakati wa kukosoa tukosoe, kwa sababu soka la Tanzania ni letu sisi wote, tupo kwa ajili ya kupigania maendeleo ya soka letu la Tanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa pendekezo kwa wachambuzi wenzangu, soka la Tanzania tunalidai, soka la Tanzania bado tupo katika process za kusonga mbele. Sasa hivi vitu tunavyoongea, Afrika inaijua Tanzania. Simba na Yanga zote zipo hatua ya makundi klabu bingwa. Simba na Yanga au ligi yetu ya Tanzania ipo nafasi ya 5 katika ubora wa viwango katika ligi bora 5 Afrika, Simba na Yanga zipo. Hizi Simba na Yanga, Simba ni wa 7 Afrika, Yanga na hisi wapo kwenye 18 au 16 katika renki za CAF. Kwa hiyo kwangu mimi, kutokana na maendeleo haya yanayoendelea, basi sisi wachambuzi tutoe support. Tusihusike sana kwenye kurudisha maendeleo ya soka letu. Tujitahidi kupambana soka letu liende mbele.
Nakushukuru sana.
Asante sana.